Mijana jike sasa hivi baadhi yao imejifanya kama kuku wa pedue, wanaitwa pajanono. Kwa hiyo alokuwa si mnene anataka kula vidonge, alokuwa mnene anataka kukonda. Kuna lipi? Haya, wewe Mungu atufanyie vipi? Sasa afanye vipi watu wakati na kati? Alokuwa wakati na kati anataka nenepe, alonenepa anataka akonde. Mara itafika muda utambua mwanamke mwembamba bwana ndo mzuri. Kwa hiyo sasa hivi kuna design wanawake wanaitwa basmat, mwembamba. Kwa hiyo kila mmoja anautamani wembamba. Kama unautamani wembamba, umauti upo. Hata uwe bonge vipi, ukikaa siku mbili tatu tu tayari. Na kama uongo tulitafuteni jitu bonge life, alafu tulekeni siku tatu kama tutaweza kukaa naye. Kwa hiyo harufu kwanza, halafu tulekeni siku tatu, kwa sababu mzoga unaonuka zaidi ni wa mwanadamu. Usimuone anajipigia mapafyumu akajifanya yeye bosi pale kazini, akajifanya yeye anajua kusema he, he, he. Lakini katika mzoga unaonuka wa mwanadamu, mzoga wa pili unaofuatia kunuka punda. Ukitaka kujua kwamba mzoga mwanadamu unanuka, kwanza nenda wa punda, huo uko nyuma, huo ndo mzoga wa pili punda. Lakini mzoga wa kwanza unanuka katika mizoga mwanadamu. Lakini na ndo vile vile mwanadamu huyu, kama sisi tutatenda vizuri, ni katika watu ambao kwa kweli ule wema wetu hautaoza. Sisi tutaoza, lakini albiru la yabla, wema hautooza, wa dhambi la yunsa, na dhambi haitosahaulika. Ili dhambi isahaulike, ina maana mtu lazima afanye mazuri.